Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
Kitu ambacho kimetokea kati ya Salam SK na Diamond Platnumz kimezua mtafaruku au kimezua discussion kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Inazungumzia Instagram, ambapo ni kwamba Diamond Platnumz bwana na Salam SK walikuwa ni watu ambao wako karibu kwa muda mrefu. Sasa hivi ni takriban zaidi ya miaka 5 wamekuwa wakifanya kazi pamoja. Salam SK akiwa kama meneja wa Diamond Platnumz, alikuwa kama international manager wa Diamond Platnumz kinamna moja au nyingine, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa anafanya mambo, anafanya zile organization za Diamond kwenda kupiga interview nje ya nchi, kufanya show nje ya nchi, collabo za international collaboration zile za Diamond Platnumz na wasanii wa nje kama vile wakina Ne-Yo, Rick Ross, Omarion na wengine kibao. So Salam SK alikuwa ana play part hiyo kama manager wa international manager wa Diamond Platnumz, alikuwa anamuunganisha Diamond na madili ya nje ya nchi. So kitu ambacho kimetokea hivi karibuni, na kulikuwa kuna tetesi zimesambaa chini ya carpet katika mitandao ya kijamii kwamba Salam bwana ameacha kufanya kazi na Diamond Platnumz, wamegombana. Hiyo ni baada tu ya Salam kutoka karantini, kwa sababu alivyorudi kutoka Sweden na maeneo mengine ambayo alikuwa anazunguka na Diamond, inasemekana kwamba jamaa alikuwa kama unavyofahamu ni kwamba alipata ugonjwa, kwa hiyo akawa yuko amewekwa karantini na sasa hivi amepona, kwa hiyo anaendelea na business zake. Lakini sasa kitu ambacho kimeibuka hivi karibuni ni kwamba bwana Diamond Platnumz ametoa katika ile bio yake. Hivi ndio vitu ambavyo huwaga vinatokea kwa mastaa wetu hawa hapa Tanzania. Ni kwamba mara nyingi sana kama kuna bifu utajua tu, utaona mtu amemunfollow mwenzie, au labda kama walikuwa wana mahusiano fulani hivi kama wapenzi huwaga unakuta picha zimeshaanza kufutwa na vitu vingine kama hivyo. Na pia vile vile hata mtu pia akijitoa katika lebo utakuta tu kila kitu huwaga vinajieleza pale katika bio. Ni kwamba katika ile bio ya Instagram pale ndo unaanza kujua kwamba kuna kitu kinaendelea kati ya mtu fulani na mtu fulani. So hata jinsi Harmonize pia alivyojitoa WCB, mwanzoni tu tulishaona pale katika bio kwamba signed under WCB Wasafi, aliitoa akaweka tu pale hashtag WCB for life. Pale tukawa tumeshaanza kujua kabisa kwamba Harmonize atakuwa amejitoa WCB, na kweli hicho ndicho kilichotokea. So kwa upande huu hapa sasa, wakati ya huu mgogoro ambao upo kati ya Salam SK pamoja na Diamond Platnumz, ni kwamba tumetembelea katika Instagram bio ya Diamond Platnumz, tumekuta pale kulikuwa kuna booking. Ukizungumzia booking ni ile ndo connection zenyewe, yani kwamba ili umpate Diamond lazima ufanye booking, labda unataka labda aje afanye show sehemu, lazima ufanye booking, utume email na vitu vingine kama hivyo. Sasa pale email huwaga inaandikwa ya meneja wa msanii, ambapo pale katika bio ya Diamond Platnumz ilikuwa ni email ya Salam SK, lakini kwa sasa hivi ni kwamba ile email ya Salam SK bwana imefutwa pale, Diamond mwenyewe ameifuta na ameweka email yake. Kwa hiyo booking ya Diamond Platnumz ni bookplatnumz@gmail.com, aliweka tu pale email yake mwenyewe. Na hapo zamani ilikuwa ni email fulani hivi ambayo ilikuwa inamhusisha moja kwa moja Salam. Kwa hiyo ukitaka kufanya kazi na Diamond Platnumz lazima upite kwa Salam SK. So kwa sasa hivi ndo hivyo tena imetoka. Na pia vile vile ukitembelea pia bio ya Salam SK pia naye pia ametoa ile mambo zile connection zake na Diamond Platnumz, kwamba yeye ni meneja wa msanii fulani na vitu vingine kama hivyo. Mambo yale WCB yale yote Salam amefuta, na ameweka tu pale Salam SK, ameweka pale businessman, kisha akaweka pale chini linki ya Diamond ya Jeje. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba hii hapa imeonyesha kabisa kwamba ni wazi kwamba kwa sasa hivi ni kweli hapa ni kama vile wameconfirm kwamba hawa wawili sasa hivi hawafanyi kazi pamoja. So ni kitu ambacho kiukweli kimeshtua watu wengi sana. Watu wengi sana wameanza kuizungumzia hii issue kwa sababu hawa watu wamekuwa wakifanya kazi kwa muda mrefu na Salam ana mchango mkubwa sana kwa Diamond Platnumz mpaka pale alipofikia, kwa sababu inasemekana kwamba Salam alivyoonana na Diamond ni kipindi cha zamani sana, kipindi ambacho Diamond alikuwa ndio anaanza kuchipukia, yani pale baada ya kutoa ngoma na ikaenda, nazungumzia number 1, number 1 ilivyoanza kwenda, basi akapatikana, kulikawa kuna show ambayo ni Davido kutoka Nigeria alikuja Tanzania kwa ajili ya kufanya show, lakini sasa ili kupata connection ya Davido kufanya collab na Diamond kwa ajili ya ile number 1 remix, ni kwamba ilikuwa pale katikati alikuwa ni Salam lazima ahusike, kwa sababu Salam ndiye alikuwa na connection ya karibu zaidi na Davido. Kwa hiyo moja kwa moja pale ndipo walipo alipoanza mahusiano kati ya Diamond na Salam, na ndio hapo urafiki wao ukaanza, wakaamua kufanya kazi pamoja, wakafanikisha swala hilo la collab ambao kiukweli ilikuwa ni very smart move, yani ilikuwa ni kitu ambacho kiukweli yani kilibadilisha kabisa career ya Diamond Platnumz. Tokea pale akawa sio mtu tena wa kawaida, akawa ni kama international artist fulani hivi, Afrika kamjua, akaanza kula tunzo, kufanya collab na wakina Iyanya na watu na wasanii wengine kibao kwa kipindi kile mpaka leo hii. Salam alikuwa anasimamia swala zima la Diamond kufika pale alipokuwa anapataka. So kitu ambacho kimetokea, inasemekana kwamba chanzo cha ugomvi wao au chanzo cha hao watu hawa wawili, yani Salam na Diamond kuacha kufanya kazi pamoja, inasemekana kwamba ni kwamba inahusiana na imehusishwa na swala zima la pesa. Yani hapa kuna vitu kidogo vimetokea, pande hizi mbili hawajaridhika, yani kuna mmoja kwa design moja au nyingine hajaridhika na kitu ambacho kimetokea katika swala zima la kugawana pesa. So kama unavyojua ni kwamba pesa sometimes ukiachana na mapenzi, basi pesa nayo pia huaga inaletaga mitafaruku sana katika maisha ya binadamu ya kila siku. So inasemekana kwamba pia kwa Diamond Platnumz na Salam pia kuna ni pesa ndiyo iliyosababisha wawili hawa wasiwe karibu. So kitu ambacho sasa kimetokea baada ya hayo yote ni kwamba masaa kama siku ya jana hivi Salam yeye akafunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram, akawa amedondosha posti ambayo inamuonyesha yeye akiwa na Diamond Platnumz wamepiga picha fulani hivi classic sana, alafu Salam alikuwa kama ananyosha kidole hivi, alafu kisha akaweka caption akaandika kwamba umeona wale wanataka kuboost viblog vyao vimekosa habari, sasa wacha watupe habari njema au unasemaje? So at Diamond Platnumz, hicho ndio kitu ambacho alikuwa ameandika, wajiandae leo au kesho kwenye Insta Live. So ni kitu ambacho Salam SK ameandika hivyo kwamba hii hapa, anasema ye mwenyewe ni kama vile anataka kulizima hivi ili beef, kwa sababu kwa upande mmoja au nyingine ni kwamba inasemekana kwamba yeye Salam ndiye amezinguana na Diamond, na Diamond yeye mwenyewe hajarespond chochote katika hii post ambayo ameweka Salam, lakini kitu ambacho kimehappen ndio hicho, it is what it is. Japokuwa Salam ametoa kwamba yeye ni manager wa Diamond Platnumz na kujihusisha na mambo yote ya WCB, bado ameshow love kwa kuweka linki ya Jeje. Na pia vile vile ukitazama kule kwa Diamond, yeye ndo kama vile amemzimia data kwa sababu yeye amemtoa kabisa pale katika, ametoa email yake katika bio yake. Kwa sasa hivi inasemekana kwamba Diamond Platnumz anajisimamia kazi zake yeye kama yeye, madili yake anasimamia yeye mwenyewe, hataki kuweka middleman, hataki kuweka mtu wa pale kati kwa ajili ya kufanya connection na vitu vingine kama hivyo. Yeye mwenyewe anataka asimamie yeye mwenyewe kwa sababu inaonekana kabisa kwamba design kama vile pesa huaga zinamtoka sana, anaona kama vile bila sababu. Kwa hiyo ameamua aache kufanya kazi na Salam SK. So kiukweli kama wewe ukiwa kama mdau, hebu dondosha maoni yako katika swala zima la Salam kujitoa WCB kwa ujumla. Unahisi kwamba hii hapa itasababisha kidogo WCB itateteleka? Je, unazungumziaje katika tasnia au career ya Diamond Platnumz kujitoa kwa Salam pale kama meneja? Itamletea matatizo, itamletea vitu negative, italeta positive effect au italeta negative? Unaweza kudondosha maoni yako katika comment section. Lakini pia vile vile ni kwamba inasemekana kwamba bwana pia Salam alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye alikuwa hataki mchezo kabisa kipindi anafanya kazi pale WCB, na yeye pia ndo inasemekana kwamba alikuwa ndo chanzo cha kwanza kabisa cha Harmonize kutoka pale, kwa sababu inasemekana kwamba Harmonize alikuwa Salam alikuwa amkubali kabisa Harmonize. Na pia vile vile bila kusahau ni kwamba Q-Boy pia alitolewa pale kwa mchango mkubwa sana wa Salam SK. Hayo yote alifunguka mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia zaidi vitu hivi vya mitandaoni, yani haya maudaku maudaku. Namzungumzia Kari. Kari jana alifanya interview na akazungumzia swala zima la kwamba attitude ya Salam pale WCB imesaidia sana kuwaweka watu katika mstari na mpaka pale walipofika ni kwamba Salam ndiye mwenye mchango mkubwa. So kujitoa kwa Salam pale WCB inaweza ikatetelesha kidogo game ya Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine, iwapo kama Diamond atangania kwamba atafanya yeye mwenyewe, atajisimamia yeye mwenyewe bila kuwa na manager international kama yule aliyekuwepo hapo mwanzo. So haijajulikana kama anatafuta manager mwingine au la, lakini ukitazama upande wa pili ndio hivyo wanavyosema kwamba inasemekana kwamba Salam ndiye aliyesababisha mpaka Harmonize akajitoa pale WCB. Ni kwamba Salam alikuwa hamkubali kabisa Harmonize, kitu ambacho kilimkera Harmonize na akaamua kama vipi aanze mishe zake yeye mwenyewe, harakati zake. Lakini Salam pia vile vile alienda live kupitia ukurasa wake wa Instagram pale, aliulizwa swali na mashabiki kwamba kuna nini kinaendelea kati yako wewe na Diamond Platnumz, je, ni kweli mmeacha kufanya kazi pamoja? Yeye mwenyewe akasema akujibu straight kwamba nini kinaendelea, lakini alisema tu kwamba yeye na Diamond hakuna tatizo lolote. Salam alisikika akisema kwamba yeye na Diamond hakuna tatizo lolote.
Hakuna shida yoyote kati ya mimi na WCB wala mimi na Diamond, tuko wote tuko poa. Kwa hiyo kama unaona linki yangu ina nyimbo ya JJ kwenye bio yangu, sasa mimi nashindwa kuelewa masuala mengine mnayotaka kuyatengeneza, mimi wala si.
So yeah, hicho ndo kitu ambacho yeye mwenyewe Salam amezungumza, amejitetea kwa kusema kwamba kama unavyocheki pale bio yake ilikuwa ina linki ya JJ ya Diamond Platnumz. So mtu unaweza kumsupport tu msanii, lakini ndo hivyo tena, ile management kama manager ni kama design moja au nyingine amevuliwa manager. So hicho ndo kitu ambacho kinachosemekana katika mitandao ya kijamii, au ndo hizo tetesi ambazo zimesambaa zaidi kuhusiana na situation nzima iliyopo kati yake Salam SK na Diamond Platnumz. So pia vile vile kwa upande mwingine sasa ni kwamba je, kama Salam kweli amejitoa WCB, haijulikani kwamba sasa hivi ataendelea kumsimamia nani, lakini inasemekana kwamba alikuwa ni meneja pia wa msanii kama vile AY na pia na Vikenzo na wasanii wengine hapo mwanzoni, lakini kwa sasa hivi na pia vile vile alikuwa ni meneja wa Diamond. Kwa hiyo sasa hivi alivyojitoa haijajulikana kama ataenda Konde Gang, atakuwa meneja wa Diamond, atakuwa meneja wa Harmonize. Hebu dondosha maoni yako, japokuwa wawili inasemekana kwamba walikuwa hawaelewani tokea Harmonize akiwa WCB. So dondosha maoni yako kuhusiana na swala zima hilo. Je, Salam ataenda kummanage Harmonize au iwapo kama ataenda, iwapo kama akipata nafasi hiyo, je, unahisi kwamba italeta chachu katika maendeleo ya mziki wa Harmonize? Dondosha maoni yako katika comment section. Na swala zima la Salam kujitoa WCB na kujivua meneja kwa Diamond Platnumz, unahisi nini kinatokea na issue nzima hii hapa imekaa vipi kwa upande wako? Dondosha maoni yako katika comment section. Kuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Bwana, that's it. Your boy is out. Usisahau kusubscribe.